Kupata pointi tatu. Kwangu mimi naona mchezo ulikuwa mzuri kwa wachezaji wenzangu na kwa Tanzania kwa ujumla.
Mapungufu ya wapinzani wenu ama uimara wao umeona wapi?
Walikuwa ni wazuri, tumewaheshimu, wametuheshimu na kama mlivyoona game ilikuwa ni ngumu kwa upande wa timu zote mbili, na kama mlivyoona mechi ilikuwa ni ngumu na ni timu bora na wachezaji bora.
Umeonyesha kiwango kizuri leo, inachagizwa na kucheza nje ya nchi ama?
Ama ni maelekezo ya mwalimu, na siwezi kusema ni kucheza nje ya nchi kwa sababu umeona wachezaji ambao wanacheza ndani ya nchi pia wameonyesha kiwango kikubwa. Kwa hiyo naweza kusema ni mbinu za mwalimu na ushirikiano wa kila mchezaji, sio kucheza nje wala nini, kawaida tu.
Mwendelezo mnautazamaje? Mwendelezo kwa maana tunaweza kwenda kwenye kombe la dunia?
Kama mlivyoona kila mmoja ana shauku ya kupata matokeo ya ushindi na kuendelea na hatua nyingine ya kufuzu katika kombe la dunia. Kwa hiyo Watanzania wategemee lolote kutoka kwetu, na sisi tunawaomba endelee kutuombea kwa sababu sisi tuna imani kubwa kwamba tunaweza kufuzu.
Mnaongoza kundi kufanya ili muweze kuongoza timu lakini kupata matokeo.
Ndio, tuna morali kubwa kwa sababu umeona kila mchezaji anakuwa ana hamasa kuzidi kupambana ili kufika katika malengo ambayo tumejiwekea, na malengo ya yetu sisi na Tanzania kwa ujumla ni kufuzu katika hatua inayofuata. Kwa hiyo malengo yetu ni makubwa na morali ipo kubwa. Tumuombe Mwenyezi Mungu kila kitu kitakuwa sawa.